Assalamu alaikum guys, leo nataka tuongelee kuhusu hii powder. Wengi najua mnajua hii powder ya njano, hii inaitwa turmeric. Sawa, nataka tuongelee hii. Sijui ni wangapi wanajua nguvu ya hii kitu. Mungu ametia baraka kwa hii, na ni antibiotics ya asili. Sijui kama mshaiona wanawake wengi wa Kisomali wanapendanga kupaka vitu asili kwa uso. Mnaonanga venye wanakuanga na nuru kwa uso zao, si ndio? Warembo kupindukia. Yaani hata ukimpita hivi na amejitanda kabisa, lakini lazima utamwangalia, yani utamuadmire. Wanakuanga warembo sana, mashallah. Hii kitu iko na nguvu sana hii. Hii. Unaona hii? Hii. Hii kitu ni dangerous. Kama umerejectiwa, rejection. Na rejection wakati mwingi inaanzanga ukiwa tu mtoto mdogo. Unapata watoto wanakureject, mwalimu anakureject. Wakati mwingine inafika mahali mpaka mzazi wako unaona ni kama anakutenga kando na watoto wengine. Hiyo inakuanga ni roho ya rejection mpaka inafika mahali unarejectiwa na wazazi wako. Hata mahali tu, yani unapata mahali watu wanaweza wakachaguliwa lakini wewe ukarejectiwa. Zoea kutumia hii na zoea kufanya cleansing na hii. Kujipaka kwa uso ni order. Chukua hii na asali, paka kwa uso. Na bado chukua hii powder na asali, eka kwa maji kwa kulete mvuto. Inakuanga hatari sana. Na kuna kitu nataka kuambia kuhusu hii, ila sijui kama ni vizuri kuambia. Kwa mfano mtu akikataa na deni yako, mtu akikataa na deni yako, hii ndio unatumianga, unachukuanga hii, sawa. Lakini wacheni tu niache kuambia, si mzuri. Hiyo labda ukuje kwa private nitaweza nikakwambia si vizuri kusema vitu kama hizo. So unaweza ikakosa kukua mzuri. So tumesema fanya cleansing na hii. Uko hapo kwa nyumba ya Waiguru, unatumia hii kila siku kwa upishi, fanya cleansing na hii. Na pia unaweza ukatumia, ukachanganya hizi zikiwa mbili na utumie na asali. Fanya cleansing ya hii. Ukisha mix zote kwa maji, na sasa juu unataka kwenda kufanya cleansing, ni nini utafanya? Utatia maombi. Sawa? Unachukua maombi, unatia pale kwa ile maji, unatia nia na unaambia Mwenyezi Mungu ile kitu unataka, na unaambia Mwenyezi Mungu akupatie baraka ambaye ametupa kwa ameiweka kwa hizi mimea, baraka yenye ameweka kwa hii mimea. Unaweza ukatumia powder na unaweza ukatumia stick, ama unaweza ukatumia ile yenyewe. Hata kama iko fresh, unakatakata, unaweka kwa maji, full stop. Unaweka kidogo hii kwa sababu wanga inaacha stain na haina shida, si utapaka kwa uso. Unaanzia kwa uso, alafu una cleanse mwili yako na hii. Unanuia kama unataka cleansing ya nini? Ya mvuto. Unataka kutoa rejection, kutoa mumai, zile vitu tunapakangwa. Unajua mchawi anafanyanga nini? Unaweza ukapitana tu na mtu na akakufanya hivi tu, akakuguza hivi kwa nguo, lengo lake limetimia, amesha kuchafua. Unaona? Already amesha kuchafua. Kwa hivyo hivyo ndio watu wanachafuliangwa tu. Unachafuliwa hivyo. Na watu wengi wenye tunakuwa na wao tunawaita marafiki, ujue ndio maadui zetu. Ukitaka kumalizwa, rafiki anaweza akakumaliza haraka. Sio kila rafiki uko na yeye anafurahia wakati anaona mafanikio yako, anaona umeolewa, anaona umetongozwa, kwani wewe ndio kila kitu. Atenda atakufungia. So tumelearn nini? Hiyo ni cleansing nzuri sana sana sana. Na pia hiyo turmeric pamoja na baadhi ya vitu zikimixiwa pamoja, mtu akikataa na deni yako unaweza ukamix pamoja alafu katia maombi, Mwenyezi Mungu akuvutie hiyo deni yako. Hiyo sijasema kwa sababu hiyo ni video nyingine, nisimix vitu nyingi alafu video ikuwe ni refu ukose kuelewa ni nini nimesema. Nimetoka kwa cleansing nimeingia kwa deni. So unaona hiyo itakuchanganya. Na pia hizo ni zile vitu sensitive, unaweza ukaambilia mtu vizuri akikuja inbox, yaani akikuja kwa WhatsApp. So mbarikiwe, mkuwe na siku njema. Kama ndio umepatana video yangu mara ya kwanza, Tafadhali naomba usisahau kusubscribe na kuhit notification ndio video ikitoka uwe wa kwanza kuipata. Na wenye mnarudingi kuwatch videos zangu, Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awalipe kwa kunisupport. Nashukuru sana na wanga na appreciate sana. Majibu zenyu wanga zinanifurahisha sana, na siku hizi najitahidi kadri niwezavyo kuweza kujibu maswali, na tutanunua simu ingine inshallah. Tuendelee na kuomba Mwenyezi Mungu. Endelea na kuomba, ukiomba usinisahau, na mimi nikiomba nisiwasahau nyinyi kama maviewers wangu ama watu wenye mnanisupport. Wanga mnanisupport sana, na Mungu awabariki na afungue njia zenyu za baraka. Mbarikiwe.